Anasema ya kwamba kuna kijana ambaye yupo kuchunga kondoo, ni kana kwamba hafai, hafananii kabisa, mchafu, ananuka mavi ya kondoo, pengine hajui kusoma, pengine yeye ni mchafu mchafu, hafananii kabisa kukaa katika ofisi. Asante sana. Hafai kabisa kukaa katika ofisi. Na Mungu tangu ukiwa tumboni, Mungu anasema na alikuchagua, na alikuchagua kuwa daktari, na alikuchagua kuwa mwalimu, na alikuchagua kuwa nesi, na alikuchagua kuwa mzee wa kanisa, na alikuchagua kuwa shemasi, na alikuchagua kuwa karani, na alikuchagua kuwa nani. Lakini wengi wetu tumeshindwa kufikia kwenye kiti kile, kuendelea kutunza anointment, kuweza kutunza yale mafuta ambayo Mungu alitupaka. Kwa sababu ya hivyo, wengi wetu tunakatisha masomo, wengi wetu tunafeli masomo na kushindwa kuendelea katika level za juu ambazo zitatusababisha tuweze kufikia vimo vya juu. Jioni ya leo Mungu anataka uendelee kutunza mafuta ambayo amekupaka hadi kufikia kwenye lengo ambalo ametaka ufike. Haleluya. Na Mungu anapokuchagua, samahani dakika chache naomba ili nifikie, nikiishia hapa sitafikia ambapo Mungu ametaka nifikie. Dakika chache. Na Mungu anapokuchagua anaanza kukupitisha katika temptation, anaruhusu upitie kwenye temptation ili ya kwamba uweze kuimarika. Kuna saa ambapo tumeona ya kwamba kwenye temptation tunazopita kana kwamba Mungu ametuacha, lakini Mungu anasema no, mimi sijakuacha, ila ninakuacha upitie katika hili ili ya kwamba utakapokuja kukutana na mambo makubwa uweze kushinda, ili uone kuwa ni madogo. Na ndipo Daudi anapitishwa kwa mtu ambaye anaitwa Goliath. Biblia inasema ya kwamba Goliath alikuwa akisimama miaka 40, alikuwa akisimama kwenye mlima, kwenye bonde la Ela, akiwa anawatukana Wafilisti, akiwa anasema